Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kuzitafuta mahala pengine, zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo. Bana, pia niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, uniandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, wenyewe wanapenda kujiita mabingwa wa nchi mara tatu mfululizo wakiweza kuchukua ligi kuu Tanzania bara, na hiyo wanayofukuzia sasa hivi ni mara ya nne wakikamilisha kwenye mchezo wao dhidi ya Coastal Union. Basi shughuli itakuwa ni mara nne mfululizo wakiweza kubeba kombe hilo chini ya kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa. Bana, unafahamu pia upana wa kikosi cha Simba kimesheheni mafundi wengi wazuri ambao wanajua nini ambacho wanakifanya pale wekundu wa Msimbazi, na ndio hii imefanya imekuwa tishio na kuwa miongoni mwa vilabu bora kabisa barani Afrika ikiweza kushika nafasi ya 13. Sio shughuli ndogo, nafasi ya 13 vilabu vyote barani Afrika. Basi wekundu wa Msimbazi wameweza kufikia nusu ya mafanikio yao ambao wanahitaji kupitia mwekezaji wao. Hapa nazungumzia Bwana Mohamed Dewji. Sasa unafahamu kuelekea msimu ujao wameweza kuandaa maandalizi usajili wa hapa na pale ili kuweza kuimarisha kikosi chao. Unafahamu yote ni kuelekea klabu bingwa barani Afrika msimu ujao. Wekundu wa Msimbazi atakuwa pale, Da Young African atakuwa pale na vilabu vingine kutoka maeneo mengine. Kwa hiyo inahitaji uweze kupata watu bora kabisa, mafundi wa mpira, na ndio maana Didier Gomes Da Rosa ameweza kumchagua kijana huyu kutoka nchini Malawi. Unafahamu kuhusiana na Peter Banda, ilikuwaje wekundu wa Msimbazi wakaweza kukutana na Peter Banda? Peter Banda alikuja Tanzania kuweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Tanzania. Unafahamu kuna mchezo uliopigwa hapa kati ambapo Tanzania tulishinda bao 2-0 dhidi ya Malawi, na Peter Banda aliweza kuonekana pale na ubora wake, wekundu wa Msimbazi wakaanza kumuona. Kwa hiyo namna tu ambavyo mchezaji huyo ameweza kuwavutia wekundu wa Msimbazi. Unaambiwa kwamba Peter Banda mwenye umri wa miaka 20, kiungo, mfundi, mshambuliaji mnyumburifu, kijana anayepiga soka la kulipwa huko bara la Ulaya nchini Moldova katika klabu ya FC Sheriff inayocheza ligi kuu. Unaambiwa kwamba huyu ndio anakuja kuwa mbadala wa Luis Jose Miquissone. Unafahamu Miquissone kuna mawili, huenda akaenda Al Ahly au huenda akabaki Simba. Kwa hiyo tunasubiri mwisho wa msimu huu tuweze kuona dau la Al Ahly. Je, wako tayari kuweza kutoa bilioni 2.1 ili kuweza kumchukua Luis Jose Miquissone, kwa sababu wekundu wa Msimbazi ndio pesa ambao wameamua kuweza kumwekea kuweka sokoni Luis Jose Miquissone. Lakini kwa ubora wa Luis Jose Miquissone zipo 90% tu za kuondoka na 10% ndio zimebakia za kuweza kubaki ndani ya kikosi hicho. Sio kauli yangu, ni kauli ya mwekezaji hapa nazungumzia Bwana Mohamed Dewji ambaye amekuwa akiweza kufanya mawasiliano na kikosi cha Al Ahly kwa ajili ya kumtaka kijana huyo ambaye ameweza kuonesha ubora kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwenye klabu bingwa barani Afrika. Kuhusiana na Peter Banda, ni moja kati ya vijana ambao nchini Malawi wamekuwa ni tegemeo na ni future, anaweza kusema yani kwamba ni wachezaji wa kutazamiwa kwa msimu ujao, kwa sababu ameweza kufanya makubwa huko nchini Moldova ambako katika klabu yake ya Sheriff kama nilivyokuambia amekuwa ni mmoja kati ya wafungaji ambao wanaisaidia timu hiyo, yani wafungaji tegemeo ndani ya kikosi cha FC Sheriff. Kwa hiyo anapokuja wekundu wa Msimbazi, kazi yake tu ni kuweza kushikilia mikoba ya Luis Jose Miquissone. Unaambiwa wekundu wa Msimbazi wameweka dau la shilingi milioni 600 kuweza kumpata mchezaji huyo, na hiyo sio kauli yangu, ni kauli ya Barbara Gonzalez. Hapo nazungumzia CEO wa wekundu wa Msimbazi ambaye anahusika na Na mambo ya usajili kama haya na kuhusiana na wachezaji na klabu nzima kwa ujumla, yeye ndo amekuwa akiweza kuwa final say, yani kauli ya mwisho kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea sasa hivi wekundu wa Msimbazi. Bana, tegemea makubwa sana kutoka kwa Peter Banda kwa sababu ni mmoja kati ya wachezaji wa kimataifa zaidi na analetwa kwa ajili ya mashindano ya kimataifa zaidi. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na